Ndugu wanahabari, kupitia mitandao ya kijamii kuna klipu ambayo inaendelea kuzunguka ikimwonyesha mtu mmoja ambaye amechukua kitabu cha dini anakichanachana hadharani na kukiharibu kabisa. Sasa katika uchunguzi uliofanyika ikaonekana mtu aliyofanya kitendo hicho ni mtumishi ambaye yuko katika halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Kwa vile mtumishi huyu yuko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, na kwa vile katika jambo lile kwa haraka haraka ukiliangalia katika mitandao ya kijamii halileti afya njema kwa nchi yetu ambayo ina utulivu, amani na amani, lakini wananchi wake wenye kuheshimiana katika misingi yao ya imani mbalimbali. Jambo hili nikiwa waziri ambao nasimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambayo halmashauri ya Kilosa ni miongoni mwa halmashauri ninayosimamia, manake na mtumishi huyo ni miongoni mwa watumishi ambao wako chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimeona jambo hili sio jambo jema, kwa hivyo ninaielekeza namwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Kilosa kumsimamisha kazi mtumishi huyo, lakini hata hivyo afanye uchunguzi na kamati ama mamlaka yake ya nidhamu iweze kuchukua hatua kwa kadri itakavyoona inafaa mara baada ya uchunguzi huo. Jambo hili kwa kweli halileti sura nzuri katika Watanzania wanaoheshimiana, na hasa kukichukua kitabu cha dini na kukichanachana hadharani, na nchi yetu tukijua kwamba watu wanaheshimiana sana kwa misingi ya dini, na kama nilivyosema awali kwamba mtumishi huyu akiwa chini ya ofisi ya TAMISEMI, nikaona busara kwamba mtumishi huyo kwanza asimamishwe kazi, alafu mamlaka ya nidhamu ichukue hatua kwa kadiri uchunguzi itakapokuwa imefanya. Na niwaombe Watanzania wengine wote kwamba tuendelee na hali nzuri ya nchi yetu tuliokuwa nayo ya kuheshimiana kwa misingi ya dini na imani zetu. Kwa hili nimelizungumza kwa sababu mtumishi huyu yuko chini ya ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa, na mimi nikiwa kama waziri mwenye dhamana huko ninaosimamia eneo hili, lazima jambo hili nilikemee. Lakini ndio maana nimeelekeza mamlaka ya nidhamu mara baada ya kwanza kumsimamisha kazi, lakini kufanya uchunguzi, baadaye kuchukua hatua kwa kadiri uchunguzi wao utakokuwa umekamilika. Na hali kadhalika nimuombe mkuu wa mkoa wa Morogoro pamoja na DC waendelee kusimamia hali ya utulivu maeneo hayo, kwa nia kwamba tunataka watu waendelee kuheshimiana, watu waendelee kushirikiana kama utamaduni wetu wa Tanzania tulivyokuwepo siku zote. Asanteni sana.